Are we here na we are dressed in white, hata kama wengine tujavaa white, labda we will talk about it.
Leo ni white, all white party.
Yes.
Yeah, my big boys and girls.
Ehe.
Tuwakilisha hapa La Viva, tulewe, tupige sherehe.
Kuna nini umetupangia, labda utuambie kabisa juu tujajua ni nini umetuitia hapa.
Tumekuja kupiga sherehe, but again kuna kitu ambayo tuna launch leo.
Ehe.
Yes.
Okay. Wow.
Na mbona white na si color ingine leo?
Unajua white inakuanga white iko sawa.
Ehe.
Hata malaika wanavaanga white.
Oh, wow. Okay, tuko hapa saa mkwaje? Tuko fiti? Karibu sana. Una pia unakaa vizuri. Yes. Tuambie na umetupangia nini kwa hii white party?
Bibi yake ako hapa bana.
Gani hii?
Tunaona bibi yako hapa.
Bibi ako hapa.
Umetupangia nini kwa hii white party?
Hii white.
Yes.
Sina
Ama una propose. Utuambie labda leo ndio una propose.
nini?
Unaona tuko na bibi hapa.
Si bibi uta nini bibi tena aje na ni bibi.
Unajua ni bibi lakini hatukuona hiyo proposal. So labda nauliza kama ni ka proposal kana come through.
Utawaitia harusi basi.
Aya, sawa sawa.
Na the Pluto.
Okay, Pluto tuliona pale Fela akaongelea mambo na graduation.
Yeah. Yeah.
What are you planning for her?
Fellow na graduate on 28. So on 28 kutakuwa na something small but for family that one.
Ehe.
Itakuwa unajua graduation yao itakuwa ni online.
Yes.
But sasa pia anapanga mambo na kuweka kasherehe kidogo for family so that family members can have a chance to thank God. It's like a thanksgiving ceremony for the far that God has taken her.
Wafans walikuwa wanauliza wanataka kujua ni nini, what do you have for Fel? Like kama utaki kuturevealia?
Ah, mambo iko. Mambo iko. Hiyo siku mtaona mambo iko.
Mambo ni mengi mzee.
Mambo ni mengi.
Sawa, anyone with
The Pluto.
Sasa umesema una launch, there is something you're launching. Mbona umekuja kulaunch peke yako? I don't see your partner here.
Nani Fel?
Yeah.
Fel leo jioni alienda nyumbani, kulikuwa na shughuli kwa nyumbani. Because the brother alikuwa amefika anafanyanga mambo na hizi ma itangoje ni hizi mambo na wewe sitakuwa hizi za mambo na engineering huko hivyo majuu and all that. So kulikuwa na like ka family meeting kwao, so hajaweza kufika leo, so yeye ameenda nyumbani kwanza, pia akitayarisha shughuli zake za graduation.
Okay.
Yeah.
Okay. So niliona hapo TikTok most of your fans were saying maybe someone is expecting.
Hao ni wao walisema, si mimi. Na si yeye alisema, ni wao.
Okay. Kila mtu afagie kwake.
Kabisa.
Aya.
Eh?
With anyone with a question?
Na The Pluto, kuna story inatanda mtandaoni saizi ya Gody na dem yake.
Gody na Ariane.
Pengine utupee side yako wewe, unaonaje hiyo story vile inaendelea and what can you say about it?
Mi naweza sema hivi.
Aha.
Siwezi side na Gody kwa sababu ni brother ama pia ni side na Ariane. Mi nasema kitu moja, wakipendana sikuwa hapo, wakiachana sikuwa hapo.
But advice gani unaweza wapatia because Gody ni brother yako mdogo, wewe ni mkubwa wake.
Unajua pia wale watu ni kiumri ni wadogo juu hata pia hawajaingia campus, ndio? Ama Ariane ameingia campus?
Yeah.
Ashaingia, ni Gody hajaingia. Ona wale ni watoto. Sasa tuta advise nini kuhusu mapenzi? Kuongea tu kweli, like they have all the time in the world to mingle na kufanya hizo vitu zote. Mimi naweza sema pia ni kama walikuwa wameharakisha in a way. Sasa naweza walikuwa wameharakisha kwa sababu Gody ndio huyo amemaliza form 4, ka YouTube channel kashaingia, ashaanza kufanya couple goals. Weeks down the line wameachana, sijui walipendania nini na waliachana kwa nini. Hao ni mambo ya Mungu. What we pray ni kila mtu penye yako kuwe na amani, si ndio?
Yeah.
Yes.
Wacha nirudi hapa kwa Sam kidogo. Sam, umekuwa ukitrend sana pale kwa mtandao, then imekuwa ikisemekana Sam you chasing clout na warembo, like umebadilisha, leo uko na huyu mrembo, kesho uko na mwingine. What can you say about that? Yani imekuwa ni kama nguo za mtumba bana.
Mambo ni mengi.
Muda ni mchache. Masaa ndio machache.
So so
Masaa ndio machache.
Wewe uone vitu yangu.
Namuona ako hapa, lakini mi naongelea about the clout yenye watu walikuwa wanaongelelea pale. So you talk about that.
Clout gani?
Wewe unabadilisha warembo pale, mara uko na huyu, kesho mwingine anakuja kusema pia mi ni demu ya Sam. So
Hujaibadilisha.
mimi siongelelei mimi Sam, ni wewe sasa tunataka clear the air.
Sasa sinapeana example.
Ehe, sasa you clear the air.
Hujai umedate mse mmoja before upate the perfect one.
No. No.
Alafu hata Baba Tifa alikuwa na nani na nani na nani wote.
So ehe, ehe, alikuwa na wote.
Eh.
Sam,
Sawa.
Eh.
do you think, naitwa Jamal, do you think that hii story ya like maybe wewe venye Trudy anauliza hapo kukuwa na like a dame after 2 weeks umeachana naye, next next, imekuwa a ripple effect on Gody, because maybe sasa next tuna expect Gody a release a new girlfriend because maybe ana follow maybe in your step.
Uh-huh. Uh-huh. Hai, sasa Gody na ni Gody na mimi ni mimi. Mtu anakulanga chenye anataka. Unaona?
So
So Gody kwani amechukua demu mwingine?
ndio nasema like ni swali tu like nauliza, do you think inamu affect such that anataka ku look up to big bro venye anafanya?
Eh, hebu tutamuuliza juu sijui movie yake next ni gani.
Eh, thank you.
Eh, karibu.
Anyone with a question? Hamna maswali?
Okay, so naitwa.